Niliwahi kusikia habari za mwanafunzi alichelewa shuleni. Mwalimu akamuuliza, mbona umechelewa? Akasema, mwalimu, nimeona kibao kimeandikwa nenda polepole, mbele kuna shule. Kwa hiyo na mimi nikawa naenda polepole. Hicho kibao ni kwa ajili ya wanaoendesha bodaboda ama pikipiki na wanaoendesha magari. Sasa huyo mwanafunzi akaanza kutoa visingizio. Kwa hiyo usitoe visingizio, chapa kazi, kuwa msafi, tunza mali ya shule, usiharibu. Kuna baba mmoja alikuwa haogi miaka 10 haogi, anatoa visingizio. Anasema kwanza mimi sio samaki kuwa naoga kila siku. Anasema bwana, hizi sabuni zote zitatajirisha makampuni ya sabuni, kila mara sabuni sabuni. Sasa mimi naweza nikateleza mle kuna tiles. Naweza nikateleza nikaanguka nikavunja nani. Kwa hiyo chapa kazi, usitoe visingizio. Mara nililemewa na usingizi, mara nilifanya nini, usitoe visingizio. Ehe. Tano, kutothubutu. Huyu hakuthubutu. Hawa wanaomalizia darasa la 7 wamethubutu. Naomba tuseme dare to dare. Dare to dare. Dare to dare. Dare to dare. Hakuna kitu kibaya kama kutothubutu. Kwa mfano, mwalimu anauliza swali, unajibu, lakini huwezi kuinua mkono, unaogopa ogopa. Na huyu alificha talanta kwa sababu aliogopa. Hofu ni adui wetu namba 1, kuogopa. Unajibu lakini huwezi ukainua mkono. Thubutu, thubutu. Naomba jambo moja, ingawa kiherehere ni jambo baya, naomba wanafunzi muwe na kiherehere. Mwambie jirani yako uwe na kiherehere. Uwe na kiherehere. Unajua kuna wanafunzi hawataki kuuliza. Kuna wengine wanaona mwalimu amekuja hawezi kuwa na kiherehere kwenda kumpokea mkoba. Kuwa na kiherehere. Unaona viongozi wengi wana kiherehere. Yaani lazima ili uwe kiongozi lazima uwe na kiherehere, usibweteke, usiwe dara. Changamka, kuwa na kiherehere. Amka asubuhi, wasalimie wazazi, kuwa na kiherehere. Mwambie baba yako na mama yako nitabrush viatu, kuwa na kiherehere. Mwambie mwalimu hili naweza, kuwa na kiherehere. Karibu namalizia nisije nikawaraza humu. Sita ni kujificha.